Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawapenda sana. Mimi ni mchungaji Jean Pierre kutoka kanisa la Edeni Bujumbura, Burundi. Ujumbe wa wakati huu umepatikana katika kitabu cha Ufunuo 20 na mstari wa 13 14. Panasema hivi: bahari ikatoa wafu wake, mauti na kuzimu vikawatoa wafu wake. Wote hao wafu wakahukumiwa kila mmoja kadiri ya matendo yake. Baadaye kifo na mauti vikatupwa kwenye ziwa la moto. Biblia inasema ya kwamba hilo ziwa la moto ndiye mauti ya pili. Nitakwambia kama pana mauti ya kwanza, unapotoka katika mwili huu unakufa, na kama ulitumika vizuri utapumzikia mbinguni, kama ulitumika vibaya utapumzikia kuzimuni. Hiyo ni mauti ya kwanza. Ya pili, kutoka kuzimuni unashuka moja kwa moja kwenye moto wa milele baada ya kuhukumiwa, ni mauti ya pili. Sasa ujumbe wa leo unataka kukwambia hivi: fanya bidii, fanya nguvu, fanya iwezekanalo usiingie kuzimuni. Kwa jua kuzimuni hautaweza kubadilisha kitu. Kitabu cha Mhubiri 9:10 panasema ya kwamba upo kuzimu ushukapo, upo kuzimu uendapo wewe, hakuna maarifa, hakuna hekima, hakuna ujanja, hakuna akili na hakuna kazi. Unatulia, unangoja mabaya yaongezeke utakapohukumiwa. Jitahidi sana. Nataka nikuongelee hivi: duniani uko na wakati wote. Leo kama uokoki, unaweza ukaokoka leo. Leo kama ulikuwa mbali na Yesu, ukadeside kuingia ndani ya Yesu, vinawezekana. Lakini kuzimuni hakuna kinachowezekana. Ni hapo basi, hakuna cha kugeuka. Leo unaweza kuwa uko mgonjwa, ukajitupa Ulaya, ukajitupa Amerika, ukajitupa Kanada kutafuta matibabu ukapona. Lakini kuzimu hauwezi kujitupa popote pale ili urekebishe hali yako mbaya, haiwezekani. Leo tutakuwa uko na akili zako, huyu mradi ukakataa, ukaingia kwenye mradi mwingine mwingine, hata vikakubali ukawa mtu. Lakini kuzimu hakuna la kuongeza na la kupunguza. Ukifika kule unatulia, kinachosalia ni wewe kuhukumiwa kwenye moto wa milele, ni mauti ya pili. Sasa jitahidi sana. Naongea hivi kwa watu wote wanaonisikiliza, kwa sababu waenda kuzimu si watu wa kawaida tu, na mapasta wataonekana humo ndani wenye hawakusimama vizuri pamoja na Yesu wao. Maaskofu watasimama humo ndani, manabii na mitume, watu wa aina yote wale wataonekana humo kama au kujitengeneza vizuri pamoja na Yesu. Leo uanze na kuhitaji na kushauri, leo anza. Unaposikia huyu ujumbe tu, tafuta vizuri kupatana na Yesu vizuri, utafute Yesu anataka nini. Usiwe mtu wa kuokoka kijina, usiwe mtu wa kuokoka kiakili, lakini jitahidi uokoke vizuri, alafu uepuke kuzimu. Narudia na kusema jitahidi sana usiingie kuzimuni, hapo hautaweza kubadilisha kitu. Naendelea kukuombea, Bwana Yesu akusaidie. Naamini kama vitawezekana. Amen.